J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Simba inatisha.
Timu hiyo wanaosajili wamekoswa 4. Hii timu wanaosajili wagonjwa wamekoswa 4. Na nawaambia wamwambie Muhindi asipige simu kutaka msaada. Muhindi maana sasa hivi anapiga simu kila siku kwa Bakhresa. Anataka apewe Feitoto bure, hakuna mchezaji wa bure. Yaani mchezaji wa bure kasaidiwa na Singida tu, hakuna tena sehemu ya bure.
Yeye nani anaambia Muhindi anapiga simu bwana?
Si password si tunazo.
Kwa za uzushi hizo.
Si taarifa tunazo, anapiga simu anaomba bure. Si tunayo mpaka na simu alivyopiga kupiga kwa bosi wa Singida kutaka kupewa mchezaji bure na kapewa.
Yule tajiri mkubwa Afrika wewe.
Tajiri mkubwa angepewa Soa bure. Soa akaenda Simba bure. Hajatoa shilingi 10. Wakajua mteremko anataka tena na Feitoto bure.
Kuna mchezaji atakayekataa Simba?
Wewe nani bwana? Hakuna mchezaji anayekataa Yanga sio Simba. Yaani mchezaji aende Simba akose kombe?
Wachezaji wengi wanakuja kucheza hapa Tanzania, malengo yao wa Simba na Yanga.
Hakuna malengo ya kwenda Simba. Simba ina miaka 4 haijachukua kombe. Simba amefungwa na Yanga baki tubaki mara 5. Kuna mchezaji gani atataka kwenda timu hiyo?
Klabu namba ngapi Afrika hiyo?
Sijui mimi namba ngapi. Hakuna klabu unaniambia eti namba nzuri hapo kakosa kombe. Hao wengine wote unaambiwa wazuri Afrika wote wana vikombe.
Hiyo ndio point yenu na Yanga.
Sio pointi hizi nakwambia. Hao wazuri wote wana vikombe. Yeye mzuri gani asokuwa na kikombe? Wao wamefeli. Wakae wajipange ligi ya mwakani 26 27.
So wakati anapewa taarifa za kwenda Simba Sports Club, hata wewe ungekuwa Soa ungekataa
Mimi nisingekubali.
Simba Sports Club na kubaki Singida Black Stars?
Soa alichokifanya.
Guarantee kwenda kucheza CAF Champions League.
Soa mimi simlaumu kwenda Simba. Kwa sababu Soa akili yake chini juu, yeye ataenda kucheza Yanga. Si ushaelewa?
Kumbe bado yupo moyoni mwenu.
Si hayupo moyoni kwetu. Sisi Soa tulikuwa tunamhitaji aje kucheza Yanga, lakini tulivyocheza naye fainali tu. Ilivyoisha mechi ya fainali tu, tukaona mchezaji huyu hana stahili, hana vigezo vya kuchezea Yanga Afrika.
Vigezo vipi ambavyo nyewe mnavitaka?
Sisi tunamhitaji mchezaji mwenye nidhamu. Sisi hatuhitaji sasa hivi Yanga sasa hivi hamuhitaji mchezaji ngumi mkononi.
Lakini Soa timu inapopata matokeo huwezi kuona akirusha ngumi. Timu ikishafungwa ndo anakuwa na panic.
Ndio kwenye shida. Kwa hiyo maana sisi tumchukue, sisi tutakuwa tufungwe.
Yeye anapambania timu.
Nisikilize basi. Yanga maana yake kusajili wachezaji, sisi tunajua matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, sawa, na suluhu. Sasa ukiniambia Soa yeye anajua kushinda tu, kufungwa hajui. Akifungwa anataka kupigana. Kwa hiyo mchezaji kama huyo hawezi kucheza Yanga Afrika. Hawezi kucheza timu ya mabingwa. Mchezaji anaocheza ngumi mkononi, timu ya mabingwa ilivyo, mchezaji kaangua kaumia ananyanyuliwa, tuenzetu tukacheze mpira. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Kuna mtu nimemsikia akisema Soa ndio mchezaji ambaye anawafaa sana. Maana hata kwenye ile nembo yenu kuna ngumi mule.
Kule ngumi ni bondia, watu wanapigana kama juzi ulivyoona, sawa, wamepigana Kibwana Shomari na Dennis Nkane. Hiyo ndio kuzidi kutoa burudani. Si ushaelewa? Lakini sio burudani kwenye mechi unaenda kuigharimu timu. Soa ni mchezaji wa kwenda kuigharimu timu.
Nyie ni klabu ya michezo au klabu ya mpira?
Umeambiwa Yanga Football,
Yanga Sports Club bwana.
Yanga Sports Club. Maana michezo yote, sports si michezo yote. Na ndio maana unaona kuna timu ya wanawake Yanga Afrika ipo ipo.
Hata football club ina timu za wanawake.
Ndio maana unaona Yanga kuna timu ya wanawake, Yanga kuna timu za ngumi, si ushaelewa? Yanga kuna timu za vichekesho, Yanga kila kitu unapata Yanga Afrika. Na ndio maana unaambiwa Yanga FC.
Sasa mdau anaambia Soa alikuwa anawafaa kabisa.
Yanga so hata bench. So hata bench hawezi kukaa Yanga Afrika.
Bwana.
Nakwambia tena, so hata bench hawezi kukaa Yanga Afrika.
Wanasemaga ogopa Mungu, ogopa na teknolojia, mitandao. Hizi clip zinabaki katika mitandao ya kijamii. Kesho Soa anamaliza muda wake Simba anatua Young Africa. Unasema akai bench wakati ndio moja kati ya top striker namba 9 ambayo ipo hatari sana hapa Tanzania.
Namba 9.
Hatari sana Soa.
Ana goli ngapi?
Amekuja nusu msimu funga magoli mengi sana.
Akawa anatikisa mpaka matop scorer.
Hiyo ndo Watanzania wengi mnapofeli.
Ndio.
Watanzania wengi mnapofeli. Maana nawasikia sana Watanzania wengi, oh, kaja nusu msimu ana goli 9. Anaweza angeanza ligi na angekuwa na goli hizo hizo.
Ah, sio kwa Soa bwana.
Kanuni ya mpira ndo ulivyo. Si ushaelewa? Anaweza angeanza na huko Simba anakwenda pengine hata goli 8 asifikishe. Mpira ulivyo. Nyinyi tatizo lake nyinyi mpira mnauchukulia hize sana.
Anaenda kucheza na Maema.
Awe Maema, awe Magema, Faisal akicheza Simba njoo nguo zangu nashika mimi naenda Mbagala uchi.
Faisal.
Ile namba 6 labda nikwambie, ujue viongozi wa Simba wanajua mashabiki wao vichaa. Ile namba 6 Simba anaenda kuingia udhamini.
Soa anaenda kucheza na Faisal. Asishinde goli 20. Msimu unakuja.
Faisal anavaa namba ngapi?
Atavaa 6.
Faisal akicheza Simba njoo chukue 50,000.
Bwana.
Kwa sababu mpaka leo subiri kwa.
Tetesi yuko Faisal anaenda kukamilisha dili.
Hakuna tetesi wanajifurahisha kwa mashabiki wao. Hakuna tetesi yoyote wanajifurahisha kwa mashabiki wao. Ofa Azam walipeleka Yanga tu. Na Yanga akakataliwa kwa Ibenge anamhitaji Feitoto. Haya nyingine ni porojo tu. Walipiga simu kwa Bakhresa kuomba bure. Bakhresa akaambia hakuna.
Wana Simba wachojifariji kwamba Bakhresa ni wakwao, watapiga tu simu bwana, nenda pale.
Hakuna mchezaji walosajili nani? Bakhresa kwa wapi? Huyo wamepiga kwa Mwigulu Nchemba kwao. Kaa hapa mchezaji, kwani huyu Soa si Mwigulu Nchemba kaa hapa bure? Atoke kiongozi wetu wa Simba aseme Soa kamnunua bei gani?
Mwigulu Nchemba kutoka timu gani?
Singida
Mo hajawahi kuweka mkono wake Singida.
wapi? Kaenda kuomba.
Mo Dewji.
Kaomba. Na kapiga simu hadi kwa Bakhresa kuomba Feitoto, Bakhresa akamkatalia.
Ule uwanja wa Singida pia sasa kuna udhamini wa Mo pale.
Udhamini kila mtu kachangia, hata GSM kachangia. Uwanja wa Singida kila mtu kachangia. Baba, mpaka sasa hivi Simba hakuna mchezaji wanaenda kumsajili kwa hela yao. Nani? Wametoka wameenda kuomba Mamelodi Sundowns. Wametoka Mamelodi Sundowns wameenda kuomba Singida. Wao omba omba.
Sasa Nasoro juzi wewe aliniambia kwamba Mangungu ndo anahangaika kuitengeneza timu. Leo unaniambia tena tajiri ndo anapiga simu.
Mangungu yeye kapigwa chini, yaani tajiri anaongea yeye na kocha. Sasa sijui tajiri yeye ndo mwenyekiti au yeye mjumbe, hata yeye unajua timu ya Simba hata shabiki unaweza ukaenda ukasajili.
Tusi bwana.
Sio kwa tusi, kwani Mo Muhindi si shabiki? Muhindi mwanachama? Muhindi sio mwanachama.
Unaona ushahidi gani bwana Nasoro?
Ushahidi ninao mimi, atoke Muhindi aoneshe kadi. Kadi ya Simba, mtu wa mwisho kutoa Hassan Dalali. Hassan Dalali kaongoza 99, 2000, 2001. Muhindi anasoma, mwanafunzi anapewa kadi.
Sugu namuona ni mwanachama.
Kisugu sidhani, lakini GB 64 sio mwanachama. Kamfuate GB mwambie kuonesha kadi kama mwanachama. Hakuna mwanachama wa Simba na miaka 35. Hamna mwanachama huyo. Kwa sababu kadi za Simba katoa dalali mpaka leo hazijatoka kadi. Sasa wanachama wamepata wapi? Na ndio maana unasikia mpaka leo kina Mandala wanaomba kadi zitoke. Yaani hawa washangiliaji wa mashabiki tu. Na ndio maana Muhindi anafanya hivi kwa sababu shabiki sio mwanachama. Akiwa mwanachama hawezi kususasusa. Mwanachama hawezi kususasusa.
Yeye sio mwanachama.
GSM ana kadi ya Yanga.
Tushaonaga kadi yake ya upande wa pili.
Hana kadi ya Yanga Afrika. Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi ukimaliza darasa 7 tu unachukua kadi.
Mwanachama wa Simba.
Kama shabiki wa Yanga, kadi za Yanga zinatoka bila shida. Unalipa hela yako, unachukua kadi. Yanga inaendeshwa kisasa. Simba bado inaendeshwa kizamani. Nenda sehemu yoyote kama Simba utapata kadi. Utasikia kadi za mashabiki. Hadi unatoa kadi za mashabiki, za wanachama hakuna.
Lakini wana Simba wanasema tajiri wenu bwana yule ni Simba.
Waache waendelee kusema kama Simba. Wanasema tajiri Simba, lakini tajiri anawanyoosha tu. Kwa hiyo GSM awe Simba, kwa hiyo Yanga wanafurahi kila siku Yanga anaifunga Simba. Babu Ali akili ya kuambiwa changanya na yako. Kwa hiyo GSM awe Simba, au awe anafurahi timu yake inafungwa. Wewe uliwahi kuona?
Biashara hiyo.
Kwa hiyo biashara unakubali uumie biashara. Yaani una hela au unakubali kukosa starehe. Muumwa sukari peke yake ndo anakuwa na hela hapo starehe afanyi.
Umesikia Nasoro? GSM kawekeza kwa sababu ya biashara.
Sawa, wacha endelee kuwekeza biashara. Sisi tunavyofurahi uwepo wa GSM, tunachukua vikombe na tunapiga mnyama. Sisi tunafurahi. Wao wanavyosema GSM, Simba waendelee kusema. Sisi tunawanyoosha tu.
Yupi aje pale mtawapatia Simba? Basi wamesema wanaomba wachezaji wa bure. Kwenu nani waje wamchukue?
Sisi hatuna mchezaji wa kuwapa Simba. Kwa Yanga hakuna mchezaji mwenye level wa kwenda kucheza Simba. Mkane Simba akienda hakuna mtu wa kumweka benchi.
Ah, Nassoro bwana.
Nani wa kwenda kumweka Mkane benchi?
Kana anacheza namba ngapi?
7.
7 Simba nani?
Nitajie nani? Simba haina 7. Elie Mpanzu 11 anacheza nani? 11 Simba ndo anacheza Mpanzu.
Tale
Sasa Mutale unavyomwona Mutale anaweza kwenda kumweka.
na Kibu Dennis
Sio basi. Mutale na Kibu Dennis kweli wanaweza kwenda kumweka benchi Dennis Nkane?
watakutukana kwenye comment hawa.
Wacha nitukane. Babu Ali, tuseme wewe ndio una timu yako. Hapa kuna Mkane, kuna Kibu Dennis, unaenda kuchukua Kibu Dennis. Hayo control seble nzima.
Mimi nachukua Kibu Dennis.
Control seble nzima.
Kibu Dennis atakiwa mpaka Ulaya.
Mchezaji hana hata nguvu ya akili.
Ulaya huko.
Ulaya wapi bwana wanamtaka shamba kama Ulaya yenyewe shamba huko. Ulaya timu gani inamtaka?
Kaenda kufanya trial Marekani.
Marekani, Marekani Ulaya.
Marekani Amerika.
Wa Marekani sio Ulaya.
Ni wapi sasa?
Marekani unasema Ulaya.
Ni Amerika.
Sasa usikii Ulaya, wewe Ulaya wa masiala nini? Sasa Marekani si kama sisi tu ligi yetu. Na haendi kucheza ligi.
Ah, ligi anacheza Messi.
Hawezi kwenda kucheza ligi. Messi kaenda kunyanyua ligi.
Hata kama daraja jingine lakini yuko Marekani.
Bwana wewe, Marekani hata wewe ukitaka kwenda unakwenda tu hela yako tu.
Wewe unaondoka na Kibu Dennis.
Mimi naenda na Mkane, usiniambie Kibu Dennis.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.